Za wakati huu, msikilizaji mpendwa, karibu katika kipindi hichi cha makala inayosisimua ya umuhimu wa kuwa na mazingira rafiki kwa wanafunzi wenye ulemavu. Bila shaka ni mimi mtangazaji wako Tatu Juma, karibu tuwe pamoja. Mazingira rafiki kwa wanafunzi wenye ulemavu ni kuhakikisha kuwa wanafunzi wote wanapata fursa sawa ya elimu pamoja na maendeleo. Mbali ya hayo, mazingira rafiki kwa watu hawa ni kuhakikisha kuwa wanafunzi wenye ulemavu wanapata huduma na rasilimali wanazozihitaji ili kujifunza kwa ufanisi. Takwimu kadhaa zinazotambulika na kuashiria hali ya elimu ya wanafunzi wenye ulemavu Zanzibar, kwa mujibu wa tovuti ya The Chanzo, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, inasema kuwa wanafunzi wenye ulemavu katika shule za umma ni 8858, ambapo wanafunzi wa chekechea ni 1032, shule za msingi ni 4440 na sekondari ni 3886. Makala hii imeshajihisha wadau mbalimbali ili kupata kufahamu kiundani lengo pamoja na umuhimu wa kuwa na mazingira yaliyo sawa kwa wanafunzi wenye ulemavu. Hebu tuwasikilize wanafunzi wenye ulemavu wakijitahidi kujieleza hali ya kuwa ni vigumu kiupande wao. Unaitwa nani?
Madi.
Madi.
Nakari.
Unaandika eh. Unajua? Unaandika nini hapo? Usichore humo. Unataka kuandika nini kwani?
Madi.
Hilo jina lako unaliandika?
Eh.
Unajua?
Eh.
Mama maskini unajua kweli. Mwalimu nani kakufundisha? Ticha yuko wapi alikufundisha? Ah, yule pale. Ticha mwingine yuko wapi? Anaitwa nani ticha? Aisha. Aisha. Kwa jina lako unalijua hilo hapo kuliandika. Haya, sema mama.
Mama.
Baba.
Baba.
Kaka.
Kaka.
Dada.
Dada.
Bibi.
Bibi.